Mtu anapotoka nyumbani anaiacha familia na kwenda kuangalia mpira, tazama thamani kubwa ambayo ipo kwenye michezo. Kuna vitu vingi sana ameviacha nyumbani, ameweza kwenda kushuhudia mpira. Anahitaji furaha ya Mayele, anahitaji furaha ya Sakho, anahitaji furaha ya Reliant Lusajo. Kwa hiyo kuna umuhimu pia wa madereva kuongeza umakini barabarani, sio tu kwa wale ambao wanasafirisha mashabiki, hata madereva wengine pia barabarani. Lakini vile vile kuna mwandishi nimeona amejaribu kugusia kwamba viongozi wa vilabu wanapaswa pia kukaa na hawa ambao wanasafiri mara kwa mara kama timu kwa ajili ya kujadiliana ili kuchukua tahadhari za kutosha wakati wa hizi safari. Na mashabiki vile vile wasiendeshe magari, wabaki kuwa abiria. Unajua kuna ile kwamba dereva tupeleke tupeleke. Sasa mnajua mnaweza mkawa mna furaha, dereva naye ana furaha au dereva naye ana huzuni. Kwa hiyo kimsingi walinzi wa kwanza pia wanapaswa kuwa mashabiki wenyewe na hawapaswi kuwa madereva, wanapaswa kuwa walinzi katika hizo safari ili kuepusha vitu vya namna hiyo. Of course tunasema ajali huwa hakuna namna ambayo unaweza kuikwepa. Inaweza ikatokea hata mnaweza mkawa makini kwa kiasi gani, lakini yet ikatokea. Kikubwa Bi Khadija apumzike kwa amani na anazidi kuendelea kuonesha namna ambavyo mpira wa miguu unathaminiwa na watu.
Pengine kwa tukio kama hili tayari ushatokea msiba na tumeona namna ambavyo kumekuwa na mjumuiko. Simba wapo hapa, Young Africans wako hapa. Tukio ni la mashabiki wa Simba, lakini tumeona mpaka mwenyekiti wa Simba yuko hapa. Tunaweza kuzungumza kama mpira sasa ni sehemu ya kutuweka pamoja.
Ilikuwa hivyo tokea zamani, mpira ulikuwa sehemu ya kutuweka pamoja kwa sababu hawa ni Kurwa na Doto. Ilikuwa ni iko hivyo, wote walipewa majengo, huyu ana jengo lake pale, huyu ana jengo lake pale, wote wametokea Kariakoo. Ni utandawazi tu ndio umeleta hisia tofauti tofauti kwa baadhi ya mashabiki. Badala ya kuweka upinzani wameweka uadui. Sasa nafikiri hao wachache ambao pengine wanaendeshwa na mihemko, hasa hasa vijana wa kizazi chetu hiki, tukishaweka bando, ukishakula maharage yako ya 1500 basi unakwenda mtandao, unaenda kutukana watu, unaenda kudhalilisha watu. Nafikiri tunazidi kuendelea kuamini kwamba Simba na Yanga sio madui, ni wapinzani. Tumeona Mangungu yuko hapa, nimeona mashabiki wa Simba walikuwepo hapa, wamekuja kwenye msiba, na si mara ya kwanza nimekuwa nikishuhudia matukio namna hiyo. Hata msiba walikuwa mmoja wa maofisa waandamizi wa Simba Anspop, viongozi wa Yanga walikuwepo. Kwa hiyo wale mashabiki ambao wanakuwa na mihemko mihemko ni wa kuwapuuza, hususan hata sisi waandishi wa habari tunapaswa kuwa watu wa kwanza. Unamhoji nani na anaongea nini? Yaani usione tu kwa sababu ameongea basi unaichukua unaipeleka. Wakati fulani inaweza ikawa na kejeli ambazo zinaweza zikaamsha hisia, sio tu shabiki, hata kiongozi ukiona ameongea pumba ambayo inaenda kutengeneza uadui na kuleta controversy ambayo ina sababu kwa jamii, sisi kama waandishi wa habari ethics zinatuambia unaipotezea tu. Yaani likes na comments ni vitu vizuri, lakini lazima tuangalie malengo mapana ya Simba na Yanga na Mungu na Ruvu Shooting ni yapi. Kukebehiana, kukejeliana haina mantiki, kwa sababu leo tumeona namna ambavyo Simba na Yanga wote wameonyesha utu baada ya msiba huyu dada ambaye amefariki dunia.
Priva, nje na msiba, mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara umemalizika. Pengine kwa namna ambavyo umeutazama, unatupa taswira gani katika mwanzo huu wa ligi?
Of course ligi ni ngumu. Kwa ninavyoona tokea msimu uliopita watu wamejipanga vizuri na naamini itakuwa moja kati ya ligi ambazo zinavutia sana. Na naamini tunazidi kuendelea kupata mileage ya kutosha. Si muona hata Sadio Mane amemwambia Sakho anamfuatilia, maanake Sadio Mane naye pia anafuatilia ligi ya Tanzania. Pengine Sakho atamwambia bana, kupitia hiki na hiki unaweza kutazama ligi yetu ukatuona. Kwa hiyo tunaanza kupata reactions kubwa kutoka nje na inaendelea kutengeneza popularity ya ligi yetu, na hii itafanya viongozi waendelee kuwa serious. Unaona Singida wa Brazil watupu wale wanafanya kazi kubwa. Simba na wenyewe wanapambana kuhakikisha kwamba mzungu wao anakaa sawa katika mstari. Aziz Ki na yenyewe the same. Umeona Prisons hawataki kuanzia walikoanzia, Police the same. Kwa hiyo nafikiri naenda kuwa msimu mgumu, na hata mechi ya Yanga ambayo nimeona kule mkoani Arusha, zote mbili of course zilikuwa ngumu licha kwamba alishinda. Kwa hiyo tunategemea kuona ligi ambayo itaenda kuwa na msimu mgumu sana. Unajua kuna kipindi ukiangalia Simba inaanzaga kwa kuchechemea, lakini pesi yao walioanza nayo ni serious, na wenyewe wanatambua kwamba msimu huu kila alama ina umuhimu mkubwa sana. Hakuna alama eti anataenda kuzipata Taifa. Sasa hivi hata Taifa pale alama unaweza ukapokonywa. Kwa hiyo kwangu mimi msimu dume huu kwa kweli.
Swali la kizushi pengine kama itakuwa sivyo. Baada ya mzunguko wa pili kumalizika, tunaelekea kwenye mapumziko, lakini tayari tutakuwa tumemaliza mwezi Agosti. Kwa namna ulivyotazama msimu mzima, Unaweza ukampa nani credit kama kocha bora ambaye amefanikiwa katika mizunguko hii miwili ya mwezi Agosti?
Msimu mzima au msimu huu kwa raundi hizi mbili?
Raundi hizi mbili.
Raundi hizi mbili nafikiri Nabi. Nachanganya pamoja na ile mechi ya Ngao ya Jamii ambayo alicheza kwa sababu ni mwanzo mwa ligi pia. Ile sabu aloifanya, zile sabu alizofanya, hata kule mkoani Arusha maamuzi aliyoyafanya, ameweza kutuonesha kitu cha tofauti. Tumeona kuna wakati nilikuwa nawaza sana Aziz Ki na Faisal watachezaje, lakini nimeona wamecheza vizuri na wanaweza kuelewana. Kwa kwangu mimi bado Nabi anafanya vizuri, tena ukizingatia mechi zake mbili kacheza nje ya comfort zone. Kwa kwangu mimi nafikiri Nabi the same pia kwa kocha wa msaidizi ule wa Singida, naye pia Matias Lule nimeona pia anafanya kazi nzuri. Kwa nafikiri by the way bado mapema sana kuweza kujua kocha gani ambaye anafanya vizuri zaidi. Na nimeona nimeanza kuona watu wanaanza kumkalia kooni kocha wa Azam. Bado mapema sana. Bado mechi ni nyingi sana. Nikisikia kama hivyo nafurahi kwa sababu Yanga ni timu kubwa ukihusishwa na taasisi kubwa kama hizo, kwa sababu katika ngazi za utawala Tanzania ambazo zina nafasi kubwa kwa maana ya kutazamwa na kuaminiwa ni ufanye kazi TFF, ufanye kazi Wizara ya Michezo, ufanye kazi Simba, Yanga na pengine hata Azam. Kwa hiyo ukihusishwa na taasisi kubwa kama hizo, manake kuna kitu ambacho unacho. Ingawa binafsi mimi sijapata hizo na niliani sijapata official. Nimeona tu watu baadhi wameongea, pengine ni hisia zao wanaamini hivyo, lakini mimi naamini inafurahisha kuona vijana wadogo wanaaminiwa, kwa sababu sio mimi pekee nimesikia nikitajwa, nimeona wengi pia wanatajwa. Inatia moyo kwamba sisi vijana, licha kwamba tumekuja katika nyakati ambazo kuna fujo sana mitandaoni, yani vijana wengi ni matusi matusi matusi, yani changamoto ni kubwa, makocha wako wengi mitandaoni, kila kitu, yani kila mtu anajua kila kitu. Ukiweza kuonekana katika nyakati hizi, basi wewe binafsi kuna kitu ambacho pengine Mwenyezi Mungu amekujalia cha tofauti ambacho kinaweza kikawa kidogo, lakini baadhi ya watu wakakithamini. Kwa kwangu mimi nikihusishwa na taasisi kama hiyo ni heshima pia, kwa sababu hata si waandishi ambao tuko hapa leo akisikia Simba au Yanga au TFF wanamhitaji, nafikiri kuna feelings anaipata, kwa sababu taasisi tunaifanyia kazi ni taasisi ya michezo, na Simba na Yanga, TFF nimetaja na wizara, pengine na Azam pia ni taasisi ambazo ukifanya kazi ni platform kubwa kwa kijana mdogo kama mimi, ingawa naona hizi ni taasisi kubwa sana ukiniangalia na mimi, kubwa sana kwa kweli.
Pengine nafasi ile ni ya kuomba hapa kwenye maelezo hapa. Tunaweza kusema umeomba?
Nikitamani kuomba nitaomba, na nikifikiria kufanya hivyo nitafanya hivyo, wala haitokuwa jambo la kificho, wala haitokuwa jambo la aibu, kwa sababu ni wameitangaza. Nitajipima na kujitathmini binafsi kama naweza kubeba viatu hivyo, kwa sababu kuna vitu vitatu ambavyo ukienda Yanga inabidi uvifanye. Cha kwanza inabidi ufanye observations, uangalie unatosha hiyo pressure. Lakini cha pili lazima ujifunze yale ambayo yako pale ndani. Unaweza kuwa unajiona unaweza, lakini kumbe ukaenda pale ukajikuta huwezi. Ukishajifunza basi ndo una adapt utamaduni wao. Sasa vitu hivyo vitatu vinahitaji commitment ya hali ya juu na inahitaji utayari kuanzia uelewa wa masuala hayo ya uandishi wa habari hasa katika taasisi kubwa kama ile, lakini pia na taaluma yangu kama inaweza kunibeba kwa kiasi hicho. Kwa nafikiri nitajifanyia tathmini kabla ya kufanya uamuzi huo, lakini mpaka hivi sasa hapana, sijafanya maamuzi hayo.
Shukrani.